Nimesimama hapa wenzangu, tunajua hali halisi ilivyo tangu mtoto wangu na mbunge wenu na kaka yenu alivyokamatwa kwa njia za ajabu sana, hata ielezeki. Hata mpaka sasa hivi watoto wadogo wameshajua Mbowe sio gaidi, wazee nao wamejua Mbowe sio gaidi, lakini kuna watu wengine ambao bado sijui niseme kwa lugha gani watu elewe, maana hawajajua maana ugaidi ni nini. Sijui mnanielewa? Mwanadamu amezaliwa na nani? Nyie wote amezaliwa na nani? Sasa kuna mwanamke ana uchungu? Kuna mwanamke ana uchungu na aliyekizaa? Sasa kwa nini mwanamke, yani jamani, mwanamke mwenzetu kweli ana uchungu na mtoto mwingine? Tunamwambia tu amwachie mtoto wetu. Tunamwambia amwachie mtoto wetu. Tunatamani kumwangalia mtoto wetu kama yeye anavyoangalia watoto wake. Tunatamani kukaa na mtoto wetu kama anavyokaa na watoto wake. Tunatamani kukaa na mbunge wetu aliyetuletea maendeleo kama yeye anavyotaka kukaa na mbunge wake. Hatumombi, tunamhitaji mtoto wetu. Tarehe 9 ilikuwa tarehe yake ya kubatizwa. Tukajua huyu mama anajua ubatizo wa huyu mtoto, lakini haikutokea kitu. Lakini ilikuwa ni uhuru wa Tanganyika, sio? Ni Tanganyika. Lakini angalieni sana mnavyochanganya uhuru wa Tanzania na Tanganyika. Tunahitaji elimu kidogo kwa Watanzania. Wajua ilikuwa ni uhuru wa Tanganyika. Uhuru wa Tanganyika. Sio uhuru wa Tanzania. Mimi nimesoma huko nyuma jamani, najua kuliko. Sasa hawa vijana wetu wanapumbazwa tu, wanaambiwa uhuru wa Tanzania, wanakubali tu, wanashangilia. Ni uhuru wa Tanganyika. Tanzania haijapata uhuru. Ndio tunadai uhuru sasa. Tunadai uhuru sasa. Na tuombi, tunadai. Hata waliodai uhuru mwanzoni waliwekwa ndani wakapata kashikashi, lakini msaada wote ulitoka wapi? Wapi ulitoka? Kilimanjaro wilaya ipi? Kwa nani? Hivi hawajisikii hivi wanadhania Mungu wetu amelala? Sisi hatutaenda kimwili. Tunaenda kiroho.
Amina.
Tunaenda kiroho. Ndio sababu tumeanza hapa, na vita ya kiroho ni mbaya kuliko hii vita ya mwili.
Amina.
Heri ukutane na simba 50 kuliko ukutane na mwombaji mmoja.
Amina.
Na ndivyo itakuwa. Wakati umefika. Tumefunguliwa macho. Na msitishiwe tena.
Amen.
Nakumbuka sana babake na Freeman Aikaeli Mbowe alimwambia siku moja, tulikuwa pale nyumbani, sijui hata kama anakumbuka. Akamwambia usirudi nyuma.
Amen.
Kule werosho, urosho ni nani moga?
Ni moga.
Nakumbuka hilo neno alijanitoka. Usiwe
moga.
Na mtoto amelishika mpaka leo. Hebu ile support iendelee kuwepo. Mimi hapa sina oga. Sina oga, nimewaambia tena waje. Sina oga wa nini? Nadai siombi.
Amen. Amen.
Hakuna haki inapatikanika kwa kuomba. Uliza mahali popote. Hata maandiko yameandikwa, tafuteni kwa ndani haki yenu. Haki unadai, unaitafuta tena kwa bidii mpaka uipate. Hakuna, sijawahi kusikia duniani na wanafalsafa wote na wanasiasa wote eti wanakaa wanaomba. Naomba haki, naomba amani. Nyanyukeni, wakati umefika wa kunyanyuka. Vijana mpo?
Tupo.
Vijana mpo?
Tupo.
Wa kike na wa kiume, maana mkisikia vijana ni vijana wote mpo? Tupo. Akina mama tupo? Tupo. Wabibi tupo? Tupo. Yes.
Tunasonga mbele. Yes.